Kwa jina kamili naitwa Nsami Nkwabi Ng'angasamala na ni mtoto wa tano katika familia ya Mzee Nkwabi. Tumezaliwa watano, wa kwanza ni mvulana afu na dada watatu afu mimi ndo wa mwisho. Naishi Bagamoyo. Historia yangu ya muziki, yani muziki nimeanza kujua tuseme tangia niko primary, vile vikwaya vya darasani nini nilikuwa naimba imba, sasa naimba tu yani for fun. Ila nilipoingia sekondari nikaamua kuunda group likawa linaitwa Marengsa, tulikuwa wasichana watatu. Baadaye sasa nilipomaliza shule, nilivyorudi nyumbani ndo walivyoanza kuitangaza hii. Nikasema kama wengine wanaweza, kwa nini mimi nisiende? Nikafikiria nikasema maybe it might be my chance, labda ninaweza nikafanikiwa. Nikaona nije kushiriki, sasa ndo nikaenda.
Atatamani niwe wake.
Ah, endelea manake mle mle tu.
Mimi sikujua kumbe wewe ndo mdogo wake mshindi wetu. Naomba nikupongeze, unaenda round inayofuata.
Mashabiki wanatarajia vitu vizuri kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi kama mimi naahidi kutowaangusha mashabiki wangu.
Dadako amekuachia viatu vikubwa sana kama Jay alivyokuambia the other day. Ameingia top 20. Sasa kwa nini asiweze?
Mimi kuwa mshiriki wa Epiq Bongo Star Search najisikia vizuri, sababu sijawahi kushiriki mashindano yoyote. Yaani hii ndio la kwanza. Kwa hiyo mimi najisikia raha tu. Mimi kama mimi kwanza, ukitoa mbali kuimba, naweza nikadance kidogo, kwa sababu mimi ni mtu napenda kujaribu jaribu vitu hata kama sijui, but najaribu jaribu tu. Sasa mimi kama mimi naweza kudance kidogo na sarakasi pia najua jua kidogo. Sasa kwa hiyo nitajitahidi kwa namna moja au nyingine kuwasaidia wenzangu kwenye hilo kama watapenda.